Huenda ile amani ambayo ilikuwa inasubiriwa hivi sasa imefikiwa kwa kiwango kikubwa sana kati ya demokrasi ya Kongo, taifa ambalo limegombana muda mrefu kweli kweli, dhidi ya taifa la Rwanda. Hivi sasa zimefikia kushirikiana ama zimekubaliana kushirikiana kiuchumi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimefikia makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi wakati wa mazungumzo yao ya kwanza tangu kutia saini mkataba wa amani. Marekani ilikuwa imesema siku ya Ijumaa jioni. Mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi ulioanzishwa siku ya Ijumaa ni sehemu muhimu ya makubaliano ya amani, ukilenga kuanzisha uwazi zaidi katika mitandao ya usambazaji wa madini muhimu katika kama vile cobalt, coltan na lithium, na unatarajiwa kuanza kutekelezwa mwishoni mwa mwezi Septemba. Nchi hizo mbili zimekubaliana kuratibu katika nyanja kama vile nishati, miundombinu, madini, usimamizi wa mbuga za kitaifa na utalii pamoja na afya ya umma. Siku ya Alhamisi na Ijumaa, wawakilishi kutoka DRC na Rwanda pamoja na waangalizi kutoka Marekani, Qatar na Umoja wa Afrika walifanya mikutano yao ya kwanza mjini Washington tangu mkataba wa amani kusainiwa mwezi Juni. Makubaliano hayo ya amani yamekaribishwa na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, ingawa wachambuzi wanasalia na mashaka juu ya uwezekano wa kupatikana kwa amani ya kudumu, kwani wanamgambo bado wanatawala sehemu kubwa ya mashariki mwa Kongo DRC. Lakini wengi wanaita jambo hili kama mwanga, yaani linatoa mwanga kwa mataifa yote mawili, especially taifa la Kongo ambalo limedumu kwa muda mrefu likipoteza uhai wa watu wengi. Hii wanaita moja ya hatua kubwa kwa kuifikia kwenye makubaliano yao, kwa sababu miaka yote kila mmoja amekuwa akikimbia na kujiweka kwa yeye ni bora, lakini hivi sasa wote wameshuka chini na wamekubali tatizo hili kuweza kulimaliza ili mambo mengine yaweze kuendelea.